Yes, tulia, tuchome mahindi kwa tochi, tunatoa loki. Hamzako na baki nazo, bala lako nazidi kulisogeza mbele. Rick Empire Interview Day ndio kipindi ambacho unaweza kukipata kwenye Rick Empire TV YouTube channel. Unaingia pale una subscribe, alafu mambo yanakuwa poa. Nataka nikupe habari nzuri kabisa. Una habari kwamba kuna msemo unasema wanawake wakiwezeshwa na wenyewe wanaweza, au sio bwana? Lakini mimi nataka nikwambie listi top 5 ya wanawake ambao ni matajiri duniani. Hii hapa ilifanyika mwaka jana 2017. Mwanamke wa kwanza anaitwa Alice Walton. Huyu hapa kwanza tu cash yake ni ya kibabe. Anamiliki dola bilioni 33.8. Ni mwanamke wa kwanza lakini kwa utajiri wa Walmart, maduka yote ya Walmart ambayo yako nchini Marekani, huyu mwanamama ndio yeye kwamba ni ya kwake na ndio anayeongoza yeye. Lakini mwanamama wa pili anaitwa Jacqueline Mars, anamiliki dola za Kimarekani bilioni 27. Na yeye utajiri wake nikwambia unaweza ukacheka, ni wa kuuza maduka ya pipi tu. E bwana, pipi unaweza ukazilau lakini kumbe zina pesa kinoma noma. Watatu anaitwa Maria Francis, yeye ni anamiliki dola bilioni 25.2 na chanzo chake ni kuuza chocolate. E bwana, noma sana. Wa nne anaitwa Suzanne, na yeye chanzo chake ni duka la dawa, anamiliki dola bilioni 20.4. Na wa mwisho anaitwa Laurene Powell Jobs, huyu anamiliki dola bilioni 20 na chanzo chake cha utajiri ni kuuza ma-apple. Wewe unafanya nini kitaa? Unabaki na kupiga story, unakaa unaziweka pembeni. Niko na dada Rose. Mambo vipi?
Poa.
Uko poa kabisa?
Mm.
Mbona kama unaogaoga? Kwanza waambie kwanza huyu Sister Rose ni nani, anafanya nini pia. Karibu sana.
Nafanya decoration ya majumbani, maofisini na sehemu yote ambayo inahitaji decoration.
Wow. Kama umeshakwisha kusikia, sister yetu yeye ni mambo yake yale ya urembo na nini, una sehemu yako ya juice, una vitu kama hivyo, unamuita anafanya. Ilikuwaje ukaanza? Kuna mtu alikuinspire au ilikuja tu kwako mwenyewe binafsi?
Nilikuwa napenda tangu nilikuwa mdogo, nilikuwa napenda mambo hayo. Kwa hiyo ukubwani nikaamua nifanye kwa sababu nilikuwa napenda.
Hakuna mtu ambaye ukimwangalia unasema natamani niwe kama yule?
Mke wa Mengi.
Mke wa Mengi amekuvutia. Unahisi kuanzia umeanza hii kitu yako mpaka sasa hivi ina muda gani na unaonaje matunda yake?
Ina miezi 5. Matunda yake yanakuja taratibu, unajua kasi kwa sababu ndo tumeanza. Kwa hiyo mimi na imani huko mbele tutafanikiwa tu vizuri, lakini tumeanza vizuri, sio mbaya.
Unaonaje usumbufu watu kukupigia pigia simu nini alafu usiku kama una familia? Kwako hiyo imekaa vipi?
Bahati nzuri hajawahi kupiga simu usiku.
Ikitokea amefululiza hivyo, uone kama ni familia, ndoa inaota nyasi mapema.
Biashara.
Unahisi huyo mtu anaweza akaelewa kwamba ni biashara peke yake?
Ataelewa.
Lazima aelewe. Noma sana. Na wateja walio wengi wanakuwa ni watu gani hasa? Maanake kuna wale wateja, kwa mfano labda mtu akiwa anasema mimi labda nauza nyanya, wateja wake wengi labda atategemea wale watu wanaopika kachumbali kachumbali na nini. Kwako wateja wako haswa ni wapi? Watu wakubwa ambao wanakuungisha hizi kitu?
Wakubwa ni wa majumbani, maofisini na wasaluni pia wananiungisha.
Una familia?
Yes.
Ya watu wangapi labda?
Ya watu 4.
Wow. Hawa watu wanne wakubwa au wadogo?
Kuna wakubwa na wadogo.
Ala, ni vizuri sana. Lakini pia tukiachana na hivyo vyote, unaizungumziaje starehe kwako wewe mpaka umri huu ambako umefika? Kuna starehe nyingi sana ambazo labda watu wanafanya. Kwako starehe kubwa kwako, yani ukisema naenda ku refresh ni ipi?
Kusikiliza muziki.
Kusikiliza muziki club, nyumbani?
Inategemea.
Inategemea kwamba kote kote wewe unaenda.
Naenda.
Okay. Je, hii kazi yako ambayo umeianza, sometimes hata kama tunashumu labda okay, watu wakubwa ni wa majumbani labda na baadhi ya maofisi, si ndio hivyo? How come kwenye maharusi unafanya pia au ni kwa ajili tu ya wallpaper za nyumbani na nini na vitu kama hivyo?
Kwenye maharusi tutaanza kufanya, tujaanza lakini tutafanya.
Lakini sio kwa sasa hivi.
Bado kidogo.
Unaongeleaje kazi yako itoka umeianza na familia yako, support yao kwako iko vipi?
Support nzuri kwenye familia, wananipa moyo. Napokuwa na changamoto wananisaidia saidia.
Changamoto kubwa ambazo unakabiliana nazo kwamba yani da ukifikiria mtu amekuagiza wallpaper alafu kama kule ni aje, kwako changamoto zako ni vipi yani?
Hiyo inasumbua kwa sababu unaonekana muongo ikichelewa kufika.
Okay.
Watu wanakuwa wanadisi, tumeagiza hatujafika, wakati zinatoka mbali kiukweli. Kwa mtu kumueleza kwamba zinatoka mbali inachukua mwezi kufika Tanzania inakuwa tatizo kwa mtu ambaye haelewi kuelewa.
Kwa hiyo hiyo ni changamoto kubwa ambayo unakutana nayo. Apart na hivyo vyote, unapenda Bongo Movie?
Napenda.
Mbona kama umefikiria kwanza?
Napenda.
Ni msanii gani ambaye kwako wewe unamrespect sana ukimwona unasema wow, this is good artist au actress?
Lia Mahali.
Lia Mahali. Kwa nini yeye?
Matamshi yake ile michambo.
Michambo inakuwa inakuacha hoi. Wewe ulishawahi kumchamba mtu?
Sidhani kama nishawahi.
Maana ni career wa dada wengi town kufanya vitu kama hivi.
Lakini mimi sijakulia hivyo mambo hayo, siku siyawezi sana.
Lini mara yako ya mwisho kulia?
Wiki tu.
Wiki. Kwa nini ulilia?
Mambo ya familia.
Oh, mambo ya familia. Lakini unahisi wewe ukiwa na hasira nyingi sana, kipi ambacho kwako kinaweza kikakufanya hasira zako zote ziondoke?
Nikisikiza muziki nakuwa vizuri.
Kitu gani ukipendi mtaani kwako?
Umbea.
Umbea hupendi. Wewe hujawahi kupiga umbea hata siku moja?
Sasa zamani sana sasa.
Kwa sasa hivi umeacha kupiga umbea?
Sidhani kama nishawahi kuwa mbea kiasi hicho.
Okay. Kwa ni kitu gani hasa kinakukera kwenye umbea? Ni labda ukipita wakikuongea au ukipita ukisikia wanamsema mtu fulani kwako inakuwa inakuuma, wewe kipi hasa ambacho kipendi? Lakini kwa sababu kwa saa nyingine kuna umbea positive na negative. Kwako wewe upi ambao ni upendi?
Yaani umbea ambao siupendi, ile mtu anajitahidi kutoka alafu mtu mwingine anakuwa anamdisi, hawezi sio na nini, yani ile inanikera.
Inakukera. Noma sana. Kama ushawahi kusikia kuna umbea ambao unakera, ndo kama huu sister ameshaweza kuusema. Ukiona kama mwenzako anafanya alafu huwezi kutoka, hem jaribu na wewe uone kama utatoka ama hautotoka. Interview day, don't forget to subscribe on my channel Rick Empire, lakini nyuma ya kamera nitakwambia baadaye. Tunarudi kwako dada Rose. Apart na hivi vyote, kitu gani kingine ambacho unakifanya kuingizia kipato kwako?
Kingine nina duka la kawaida ambao unachukua pesenti kidogo kidogo inanisaidia.
Labda pengine watu wangeweza kujua labda anahitaji kufika kwako anakupataje, au labda pengine sawa tumesikia una company ambayo imeshaanza kufanya hivi vitu, lakini wakihitaji kufika inakuwa vipi, wanakupataje?
Kutaka kufika mawasiliano.
Okay. Mawasiliano ambayo labda Instagram au WhatsApp, Facebook.
Hasa WhatsApp.
WhatsApp ndio biashara yako inakuwa kubwa sana.
Online.
Leo hii wakisema wanaondoa mitandao ya kijamii, kwako wewe itakuathiri vipi na utatumia nini?
Aisee, sijui itakuwaje. Nitakufa njaa.
Kwa nini ufe njaa? Unahisi kabla ya mitandao ya kijamii kulikuwa kuna alternative nyingine ya kufanya biashara?
Ilikuwa lakini kwa mzunguko mrefu kwelikweli mpaka mteja afike.
Yeah.
Aje kuona afu arudi tena tena arudi tena kununua.
Kwa hiyo leo hii wakisema unalipia, unataka kutumia Instagram unalipia, WhatsApp unalipia, kwako wewe unaweza ukaliafiki?
Kwa sababu watakuwa wameshaamua wenyewe tutafanyeje? Tutalipia.
Una download mwenyewe kwa MB zako na umenunua MB, utakubali ulipie?
Tutafanyeje?
Itakubidi. Hatari sana. Lakini okay, tukiacha hivyo vyote, tunakaribia kufika end ya kipindi chetu ni cha interviews. Kwako mimi nataka kuweza kujua kwamba kuna vijana wengi sana, kuna wadada wengi sana ambao wapo kitaa, wadada aidha wadada au watoto wa kiume, wote wapo kitaa. Kuna wengine ana fursa kabisa ya kufanya kitu fulani, lakini anakuwa anawaza ile nitaanzaje, itakuwaje, au nitapata wapi mtaji wa kuanzisha hichi hapa kitu. Kwako wewe kwanza unaweza ukawaambia nini kwako ilikuwaje kuanza hii mambo ya decoration, na unawaambia nini kama wao wakihitaji kufanya apate tena decoration?
Kwanza kabisa, kwanza wenyewe kwanza wao wanajua kwamba wanataka kufanya nini. Maana mtaji mkubwa ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo ukitaka kujua unataka kufanya nini, haihitaji mtaji mkubwa sana. Yaani ukiwa hata na shilingi 30,000, 40,000 unaweza kuanza kwa chupa, mtaji kwa taratibu.
Ikafika mpaka hata ukianza kuwa na 500,000, milioni, unaweza kuwa unakigiza hata unafuata Dar es Salaam kimzigo kidogo, unajitangaza, unafika.
Nadhani nimekwisha kusikia, ni ushauri pekee ambao dada yetu ameweza kukupa wewe kijana wa leo, wewe ambaye unaangalia kipindi hiki cha Interview Day, hakika kwako kinaweza kikakusaidia. Ni nguo gani wewe kwako uzipendi?
Nguo gani ni vipi?
Yaani kwa mfano labda ukiona mtu fulani kavaa labda nguo mpasuo mpaka hapa, yani wewe inakukera. Au labda wewe kwako tu, yani ukiangalia okay, leo nataka nivae kitu fulani, lakini kuna nguo fulani ambazo unazipenda sana, mitindo yake unaielewa sana.
Ngoma sipendi mtu avae tight na kitisheti, tight bana, hapana.
Kwa nini siwe kimini skirt?
Bora kimini. Yuko tight sasa tight hapana.
Leo hii wamekuja nyumbani kwako Maua Sama, hapa kuna Nandy. Yupi kwako anaweza kawa ni favorite kushinda mwingine?
Maua Sama.
Kwa nini siwe Nandy?
Si bana nimechagua mimi jamani.
Ya labda pengine unapenda kazi zake ama Maua Sama ni mzuri kushinda Nandy au inakuwa vipi?
Maua Sama mimi naona kama sauti yake inatokea ndani kabisa tofauti na nyingine.
Okay. Somo gani ulikuwa ulipendi shuleni?
Kiingereza.
Kwa nini Kiingereza? Kilikuwaje mpaka ukawa ukipendi?
Hiyo past na future ilikuwa inachanganya.
Kwamba mtu akisema past kama ameongea vitu vya future hivi.
Unakuwa uelewi hapo yani.
Okay. Sasa mimi nataka nishangae kitu kimoja. Leo hii unafanya decoration na vitu kama hivyo. Itakubidi wakati mwingine huo una travel mwenyewe kwenda sehemu zingine kufanya hizi kitu. Na English uipendi noma. Sasa inakuwaje hii?
Nilikuwa sipendi kipindi huko nilikuwa mdogo.
Okay.
Lakini nilikuwa nimeielewa.
Kwa hiyo sasa hivi imekaa kichwani.
Ipo kidogo.
Noma sana. Okay basi kwa kufanya finishing, hebu waambie watu kwenye labda kama mfano namba ya WhatsApp wanaweza kukupata vipi, au kama hata kuna page Instagram. Huu ndo wakati wako mama, karibu sana.
WhatsApp namba 0672258763. Instagram hatujua vizuri sana bado.
Mawasiliano yote hayo yatakuwa yakipita hapo chini na unaweza ukampata Sister Rosie na kuweza kujua kipi ambacho unakihitaji, upendezeshe room yako. Sio hata mteja anakuja au mgeni da anaona yeye aisee ni aje hii house au ni aje hii shop, yuko hapa sister anakufanyia vitu vizuri kabisa, lakini anafanya mambo ya kufanya room yako iwe safi kwa kukuwekea wallpaper zilizoenda shule. Achana na wallpaper zile laini, kuna wallpaper kali kutoka mbele, au sio? Rick Empire Interview Day ndio kipindi ambacho nakupa. Behind the camera yupo mtu mbaya Gaddafi. Natoa shout out nyingi sana kwa mtu mzima Eze E1 Pix, lakini bila kumsahau Cruz Perfect Director Pro Digital Pix Production, na yenyewe ukiingia unaweza kumpata. To follow Instagram Rick _Empire, Gaddafi _photography. Tunaweza kukupa vitu vyote. Usisahau kuweka booking yako, bila kuwasahau wale wakali wa picha ni Photo Chamber. Mpaka next time, hatuwezi kujua utakuwa na nani. Ciao.